Takwimu zinatuonesha kwamba zaidi ya 70% na changamoto za kitaifa, Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua dira ya maendeleo ya taifa kwa miaka 25 ijayo, na vipaumbele ambavyo vimeainishwa katika dira ya maendeleo ya taifa, asilimia kubwa wanufaika wakubwa wa dira ya maendeleo ya taifa ni sisi vijana. Tafsiri yake na maana yake ni kwamba hakuna namna taifa hili ama maendeleo na mustakabali wa taifa hili hautowazingatia vijana. Hivyo kwa heshima kubwa sisi waandishi wa habari tukasema tuwaiteni ili tuje tuzungumze na ninyi siku hii ya leo ya tarehe 19. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Na sasa kwa sababu sisi vijana ndio wengi, hatuwezi tukasubiri wazee wetu ambao wana hekima, wana busara na maarifa mengi wakaja kusema wakati sisi vijana wasomi tupo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wako baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa na mihemko mihemko, mwambie jirani yako mihemko mihemko, ambao wamejawa na roho ya ufitinishaji, ambao wamejawa na roho ya kiburi, ambao wamejawa na roho ya tamaa. Hao wanasiasa wenye mihemko wanatakiwa wajibiwe na vijana wasomi wa Kitanzania. Sasa leo mimi nimesema si mzungumzaji, mwarobaini wa hoja na haja za wanasiasa wa mihemko ambao wana nia ya kuvuruga amani ya taifa hili la Tanzania kuelekea uchaguzi huu mkuu. Leo tunaye si mwingine ni Geoffrey Kiliba, rais wa taifa. Mama Samia oye! Wasomi oye! Basi pasipo kupoteza muda, nitumie fursa hii ya kipekee kumkaribisha Rais wa TAHLISO, kakaangu sana, Mheshimiwa Geoffrey Joram Kiliba, ili aje azungumze pamoja nasi waandishi wa habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.